The United Republic of Tanzania has been a member of World Customs Organization since 1964 and have continued to work on upholding the effectiveness of customs administration for implementing a broad range of government policies in the areas as vice as revenue collection, trade and travelers compliance, protection of society, including anti-terrorism, cultural heritage, intellectual property, collection of statistics, environment protections in an all-inclusive manner, covering all the stakeholders, including the private sector who are around here. Dear esteemed guests, on the 26th January each year, the Customs Administration of the member countries of the WCO organize various national events to celebrate the occasions and promote dedicated themes chosen every year by the WCO Secretariat to commemorate on the International Customs Day. Today, on 26 January 2024, the United Republic of Tanzania, as a WCO member, is joining other members to celebrate the International Customs Day to commemorate the inauguration of the World Customs Organization 72 years ago. The chosen theme, as it has been said here, it is Customs Engaging Traditional and New Partners with Purpose. As we celebrate this special day, let us not forget the wisdom encapsulated in the African proverb, if you want to walk fast, walk alone. But if you want to walk far, walk together. This saying reminds us of the power of collaborations and the collective efforts. It is only by working together hand in hand that we can overcome challenges and forge a path towards sustainable growth and development.
Sisi kwanza jukumu letu la msingi ni kurahisisha biashara. Jukumu la msingi la forodha ni kurahisisha biashara, lakini pia ni kutekeleza zile majukumu au matakwa, requirements ambazo watu wanahakikisha kwamba wanazikamilisha kabla ya kuingiza au kutoa bidhaa. Sasa requirement moja ni kulipa kodi. Kwa hiyo katika kusimamia mipaka na kusimamia zile taratibu za uingizaji bidhaa nchini, miongoni mwa taratibu ambazo tunasimamia ni ukusanyaji wa kodi, kuhakikisha kwamba watu wote wanalipa kodi kabla ya kuingia au kabla ya kutoa bidhaa nchini kwa zile bidhaa ambazo zinapaswa zitozwe kodi kwa kiwango sahihi. Kwa hiyo tumeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba tunafanya hivyo. Mkakati mkubwa zaidi ni kuautomate mifumo ambayo inatusaidia. Unapokuwa umeautomate mifumo, maana yake unafanya kazi ya ukusanyaji kwa usahihi na kwa ufanisi na kwa muda unaotakiwa, iwe rahisi zaidi. Kwa hiyo tunaendelea na kuboresha mifumo ambayo itatusimamia, itahakikisha kwamba kodi hiyo inakusanywa sawa sawa na kwa urahisi zaidi. Hiyo ni miongoni mwa mikakati ambayo tunasimamia. Lakini mkakati mwingine ni ushirikiano mkubwa zaidi na taasisi hizi ambazo ni wadau. Tunaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba taratibu zetu, kazi zetu haziwi kikwazo kwa biashara, kwa sababu kama nilivyosema jukumu kubwa letu sisi ni kusimamia kurahisisha biashara. Kwa hiyo lakini kuna wadau ambao nao pia wako bandarini au viwanja vyetu vya ndege, nao wana jukumu kama hilo katika maeneo yao. Kwa hiyo kwa ushirikiano tunahakikisha kwamba tunarahisisha, ikiwemo kwa mfano sisi forodha huwa tunakagua mizigo, tunafungua kontena, lakini na taasisi nyingine nazo pia zina jukumu la kukagua mizigo. Sasa badala ya kila taasisi kufanya peke yake, tumekubaliana sasa kwamba tufanye kwa pamoja. Kwa hiyo mzigo utafunguliwa mara moja tu na taasisi zote. Na kwa mwelekeo huo tumeunda mfumo unaoitwa single window. Single window ni kuhakikisha kwamba taasisi zote zinafanya mambo yake ndani ya mfumo mmoja. Kwa mfumo wa single window utatumika kuhakikisha kwamba taasisi zote zinafanya kazi kwa pamoja ndani ya mfumo mmoja ili kuepuka kuwakwaza walipa kodi.
Wito wangu mimi ni kwa wote ambao wanahusika, wadau wote, kwamba tuhakikishe tunalipa kodi stahiki za serikali. Tuhakikishe kwamba hatukwepi maeneo ya vipenyo ambavyo watu wengine hutumia wasio na maadili mema kwa taifa, wasio wazalendo kwa taifa, wanapitishia mizigo yao kule kukwepa kodi. Lakini wapo ambao wanaona kwamba sheria za kodi ni ngumu. Hivyo kama serikali tumetumia hiyo nafasi kwamba waweze kukaa kwa pamoja kuzungumza nini shida kwenye eneo hili la forodha. Lakini jambo la tatu ni kwamba kwa sababu Mheshimiwa Rais anaendelea kuboresha miundombinu, wafanyabiashara wote na wadau wote tujumuike kwa pamoja kukuza uchumi wa Tanzania.